Msiba wa Dida umegubikwa na vitu vingi sana, kila mmoja akiongea la kwake, lakini kwa namna moja ama nyingine siku ilienda vizuri. Mungu alibariki shughuli ikaweza kwenda vema na msiba ukaisha salama. Sasa baada ya msiba huo tunaona majirani ambao kwa namna moja ama nyingine ndio walikuwa majirani wa Dida pale maeneo ya Dar es Salaam waliweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kuzungumzia kuhusiana na msiba wa rafiki yao au jirani yao, ambapo wameweza kuongea kwa uchungu na kwa hasira kali na wakisema kwamba wanailalamikia timu ya Wasafi kutompeleka Dida nyumbani kwao. Ehe, ambapo wanasema kwamba ilitakiwa au sio, ilitakiwa Dida aweze kufika nyumbani kwao au sio, kwa namna moja ama nyingine au waweze kumpata mkono hata kwa heri, lakini kitu kilichotokea ni kwamba haikuwa hivyo kama wengi walivyokuwa wanatamani kuona iwe. Sasa maana yake ni kwamba wamekasirika kuona Dida anapitishwa moja kwa moja kuelekea makaburini kule maeneo ya Kisutu na pasipo kupata mkono kwa heri. Sasa mmoja akasema nimemwona huyo mzee hapo chini nikacheka bahati mbaya. Hiyo sheria ya dini sio lazima afike home, unaweza ukatembeza bakora kwa watu hadi wachanganyikiwe. Mwakisema aisee, Uswahili kuaga huko vipi? Nendeni palipo msiba muage, kuzaliwa na kukua mtaa fulani so big deal. Mwakisema wachawi hao mumewezwa sana, manake wamewezwa sana. Mwakisema kwamba Waswahili mna tabu sana kwa kweli. Umwage kwani asafiri huyo, wewe wajua msiba kweli, umesoma dini kweli? Wengine wakisema dini hairuhusu hilo jambo. Wakisema wakiwata wachawi eti wanawatusi ujinga tu, ila kwa dini yetu haitakini watu kuaga jamani. Nimesema all I see is love and sadness, may Allah forgive her weakness. Mwingine anasema hawa ndio Waswahili wenyewe sasa, yaani hawa ndio Waswahili wenyewe. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.